Huyo jamaa alikuwa hapo installed hata kitambo. So si yeye hajakuja amepewa na Ruto. Ruto tunakujua kazi yako. Kazi ya Ruto ni kupea watu wa kabila yake kazi. Sahii PSC ikitoa list ya watu shortlisted candidate out of 90% anapea watu. Naitwa Kenyongo Mesheke.
Kenyongo Mesheke.
Kijana kutoka Kiharu, Murang'a County. Nimetoka Murang'a County, Kiharu constituency. Kabla niingie kwa mada, nataka kuambia William Samoei Ruto, juzi ulisema uta stop maandamano. Sijui jana tena ukajikoroga, sijui ulisema nini. William Samoei Ruto. Sasa nataka kumpea hint moja. Kama nataka hii maandamano ishe on Tuesday, hata yeye akuje na tear gas na bunduki afuate maaskari wake. Sa ya kwanza nataka kuongelea hii mambo ya huyu jamaa wa CDF anaitwa Ogolla. Ogolla aliacha amefanya kitu inaitwa installation na His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta.
Wewe Wellington.
Nyamaza.
Oi, order kidogo tu. Wewe Wellington. Oi Wellington. Heshima tu please. Order, endelea, endelea. Oi, tuwe tu watu wakubwa. Wewe Wellington, nyamaza bwana.
Nasema huyu jamaa anaitwa CDF Ogolla alianza kama amekuwa installed. Kwa hivyo kama kuna hii siasa nyingine tushaanza kuona hii siasa inaendelea. Wakisema ati tulisema ati Ruto anapatia watu wa kabila moja makazi. Akasema ati amepea Jaluo. Huyo jamaa alikuwa hapo installed hata kitambo. So si yeye hajakuja amepewa na Ruto. Ruto tunakujua kazi yako. Kazi ya Ruto ni kupea watu wa kabila yake kazi. Sahii PSC ikitoa list ya watu shortlisted candidate out of 90% anapea watu wake. So ingine siasa ya kutuambia ati umepea hata Jaluo kazi, Kikuyu kazi, hiyo hakuna kitu unatuambia. Number 2, hizi kazi unapeana hata Wakikuyu ambao unasema ati walikuweka hapo uwapei. Tunakumbuka on January Rigathi Gachagua akiwa Thanksgiving kwa kanisa fulani huko Samburu alisema hizi kazi zingine zimebakia, tutakuwa tunasikia Wakikuyu, Wakikuyu, Wakikuyu ati juu wako hapo. Lakini leo jambo ya kuzangasha ni kuwa yeye hata kama serikali inagawanwa, yeye anakuanga hapo na hakuna mahali anasaidia. So hatuna nini na yeye ana msaada yoyote kwa watu wa Mount Kenya. Juzi nilimwambia mambo ya kahawa huko imeleta shida. Nikamwambia watu walipwi. Jana walianza na watu wa Kirinyaga. Watu wa Kirinyaga walipewa leteo na 70 bob. Last year wakati wa Uhuru walikuwa wanapewa ati 120. Sasa hata kama ni siasa tunaambiwa tunakuja kufanya hapa Jacaranda, hiyo ni nini? Sasa kama a span of 6 months decrease ya kahawa imeanza kuwa na 50 shillings na unatuambia tuko kwa serikali, ni serikali gani? Na ndio naomba watu wetu wa Mount Kenya msiseme maandamano sijui inakuwa Wajaluo. Hiyo kiburi kwanza wekeni chini. Watu kama wanaenda maandamano, wacha sisi tutoke sisi wote pamoja. Juu
Unawekwa vitu
nitaongelesha juu hii kiburi yetu ndio imefanya hata hii Kenya ikaharibika. Hii kiburi yetu ndio imefanya hii Kenya ifike mahali imefika. Na ukidhani ati ulikuwa unapigia Ruto ati uangamize sijui makabila ingine kama Wajaluo, na kuambia you are rude, inaitwa rude in what? In shock, eh? Hiyo sasa. Na kama kuna mtu amefinyika ni mtu wa Mount Kenya.
Yes.
Na huwezi jitokeza juu ya aibu kusema ati umefinyika.
Hata wana samaki.
Wewe unajificha, wengine waenda maandamano. Najua saa hii unauliza hii maandamano watu waende, ndio wewe utetewe ukiwa umejificha, lakini hakuna kitu kama hiyo. Mwangi wa Iria alisema tugawanye hii Kenya. Mwangi wa Iria alisema tugawanye hii Kenya into two.
Yes.
Tupatie, lakini kama Kenya tutagawanya into two, hata mimi nishakubali. Lakini Kenya itagawanywa hivi.
Ruto atakatiwa pahali kwake Sugoi. Atabakia huko. Sisi wengine kama Wakenya, sisi Wakenya wengine tutakaa hii side ingine juu kama hapa kuna mtu anaamini najua kuna mtu anaamini ati tunasema tugawie ati mali strong kidogo. Ati stronghold za Azimio, lakini jambo la ile iko ni ati Raila alishinda hii Kenya.
Number 2, be ready.
Na ati Raila alishinda with 8.1, so hakuna haja ya kugawana Kenya into two. Wacha yeye agawiwe Sugoi kwake akae huko. Asanteni sana.